Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tunaambiwa kwamba baadhi ya wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini kata ya Malambo, halmashauri ya mji wa Bariadi, wameiomba serikali kuwaongezea ruzuku inayotolewa na TASAF, huku wengine wakishukuru mpango huo kuanzisha mradi midogo midogo ambayo imeweza kubadilisha maisha yao. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, taarifa ya Pascal Michael inafanua zaidi.
Urejeshaji fedha walengwa hao wamesema kulingana na ugumu wa maisha fedha hiyo haitoshi na kuiomba serikali kuongezea ruzuku kwa wanaopata kuanzia shilingi 20,000 hadi kufikia 50,000, huku baadhi wakielezea namna walivyonufaika na TASAF awamu ya tatu.
Na sisi ndio walengwa. Sasa tunaomba kama mimi naomba serikali nisaidie, mimi napata angalau 50 au ngapi. Kutembea kwanza siwezi, maisha yangu niko peke yangu.
Nimenunua mbuzi, alafu nasomesha watoto wangu. Sasa tumenipa manufaa, hata TASAF ikiisha nitaendelea kunufaika.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Malambo Faustini Gomu amesema kuwa yapo mafanikio makubwa ya mpango huo, japo kulikuwa na changamoto ya walengwa wasio na sifa, na tayari walengwa 53 wameondolewa katika orodha ya ruzuku hiyo.
Baadhi ya kaya zimefanya mambo makubwa sana, ukizingatia kwamba kuna kaya ambazo zilikuwa hazimudu hata kupata ile milo mitatu kwa siku, lakini kwa sasa baadhi ya kaya hizo zinapata milo mitatu. Hali kadhalika zimeweza kugharimia mahitaji ya elimu kama daftari, sare za shule na mengineyo.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga, katibu tawala wa wilaya Bariadi Albert Lutahiwa amewataka walengwa kuzitumia fedha hizo kwa malengo yaliyokusudiwa kwa kujiwekea akiba ya baadaye kwa kuanzisha biashara ndogo ndogo sambamba na ufugaji ili mpango utakapofikia kikomo wasiwe tegemezi.
Lengo kubwa ambalo la kuwapa hizi kunusuru kaya maskini ni kuendeleza kujitoa kwenye umaskini na kuwa kwenye hali ya kawaida ya kuweza kujiendesha wenyewe ili kuweza kujiondoa kwenye sifa hii, maana sifa ya umaskini hatuipendi. Sisi serikali tunataka watoke waende kujiendesha wenyewe.
Kata ya Malambo imehawirisha fedha kwa walengwa 432 kiasi cha shilingi milioni 12. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.